Bonde lililojaa mifupa mikavu, na mbele yake kulikuwa na vita ambayo inabidi ashinde. Sasa alipofika kwenye ile bonde lenye mifupa mikavu, akaanza kulia. Mungu akamuuliza, Ezekieli, unalia nini? Akasema, Mungu, mifupa mikavu ninayoiona mbele yangu inanifanya nilie. Mungu akasemaje? Usilie, bali itabirie mifupa, nayo itakuwa hai na litakuwa jeshi kubwa, nawe utashinda vita. Mifupa mikavu, Biblia inasema mifupa, tena mifupa mikavu sana.
Inatoa unga.
Manake kama ni maisha ya mtu ni mabaya sana, kama ni huduma ya mtu ni ndogo sana, kama ni heshima ya mtu ni ndogo sana, kama ni watoto ni wachafuchafu sana, kama ni familia basi haieleweki sana. Mungu akashuka. Biblia inasema ya kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Ezekieli. Ezekieli akaambiwa na Mungu akatenda, akasema, oh, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la nani? La Mungu. Biblia inasisitiza ya kwamba neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yenu, kitu ambacho kinakufanya wewe utabirie. Hakuna nabii atakayetoka pande zote za dunia akaja kutabiria maisha yako zaidi ya wewe mwenyewe. Maanake nini? Nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Unaweza kuanza kutabiri chochote na kikao. Anasemaje? Mstari wa 37 akasema hivi, nikatabiri kama alivyoniamuru. Anapoamuru manake nini? Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Manake neno linapokuja kwako linakaa ndani yako, likishakaa ndani yako unatumia kutabiri na kutengeneza maisha yako yote ya rohoni na ya mwilini. Manake nini? Hatua kwa hatua. Mungu cha kwanza likubali neno lake. Ukishalikubali neno yako likae ndani yako milele yote. Likishakaa ndani yako milele yote, manake kila hatua iliyoko mbele yako ipo chini ya neno. Utatabiria, utasema na jeshi kubwa litasimama, na wewe utamtukuza Mungu katika hayo. Manake zingatia hatua. Binti zingatia hatua, kijana zingatia hatua, mama zingatia hatua. Usitake heshima za awali zina madhara. Hatua za awali zinaharibu hatima yako, hatua za awali zinaharibu mwili wako. Ndio utashangaa nikakuta mtu mmoja kule chuoni, watu napenda sana, mimi wanapenda sana kujifunza. Namkuta mdada anatamani, yaani siku hiyo hiyo awe mzuri, awe malkia. Atajipodoa, atajichubua, atafanya hivi na hivi, anapapalikia tu. Lakini nashangaa lile ambalo linaamini Mungu yupo pamoja na mimi hata ukamilifu wa dahari, linaenda tu, ni la kawaida tu. Lakini unashangaa miaka miwili mbele unalikuta sio la kawaida. Halafu yule aliyekuwa anapapalikia hatua ni wa kuombea ombea tu. Ndio maana hata manabii wanawapata wale ambao walikuwa wamepapalikia hatua, anamwombea, atamzungusha, atampiga si teke la upako, atamwekea chochote. Maana yake nini? Aliruka hatua huyu mtu. Kwa hiyo lazima aanze kuchukua zile hatua za awali, aanze michezo kuchezewa kwanza. Akishachezewa ndipo aende aone sasa dunia ilivyo mbaya mbaya. Utajuta wewe ukiruka hatua, yani utajuta. Mtu mmoja akaniambia kwamba usijaribu kuruka hatua, hatua ni kitu cha thamani. Ndio maana utashangaa ukinikuta sasa hivi mimi naanza kuchezesha ile baiskeli ya miti, utaanza kunishangaa, si ndio? Ukimkuta binti mzuri yupo chuoni anapika ile maugali ya kwenye kopo, utaanza kusema jamani ameshakuwa kichaa. Maana yake nini? Hatua yake si ya kufanya yale. Thamini hatua mama, thamini hatua kwenye imani, thamini hatua kwenye neno la Mungu, thamini hatua kwenye uzao wako, thamini hatua, usidharau hatua. Hata kama wanasema wewe si kitu, mwambie Mungu niliye naye, umeanza na mimi ndio nitaenda na wewe.
Yes.
Musa akashtuka akasema, Mungu kama utaenda na mimi, mimi naomba nibaki. Maana nani atakayetushindia? Nani atakayetutofautisha na watu wengine? Kumbe vinavyotutofautisha na watu wengine sio vipodozi, sio mavazi, sio elimu, wala si chochote. Ni Mungu aliyepo ndani yetu. Sio anayetofautisha na watu wengine.
My God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama utatembea, Mungu hayupo ndani yako. Hata kama utatembea utembeaji wa kizungu, utafanya hivi, utafanya, utachoka, utakufa tu. Hata kama utatembea mdundo namna gani, oh, utaenda kulia, utatembea kwa mdundo, haitakusaidia. Kinachofanya uwe wa tofauti ni Mungu aliye hai, sio tai ya mchungaji, wala sio nguo za kwako, wala sio mali zako. Kitakachokufanya uwe wa tofauti ni Mungu.